Naomba swali langu namba 225 sasa lijibiwe.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, sasa naomba kujibu swali la Mheshimiwa Shally Josephat Raymond, mbunge wa viti maalumu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita kuanzia mwaka 2016 hadi 2020 ilipokea taarifa 175 za matukio ya moto kwenye shule na taarifa 55 za matukio ya moto kwenye masoko. Mheshimiwa Naibu Spika, katika chunguzi na tafiti mbalimbali za vyanzo vya matukio ya moto katika masoko na mashuleni, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji lilibaini vyanzo vya moto kuwa ni migogoro baina ya wanafunzi na menejimenti za shule, lakini matumizi ya umeme yasiyo sahihi, uhalifu, uchomaji wa makusudi yaani hujuma, hitilafu za umeme, chakavu wa mifumo ya umeme na uzembe wa kuacha moto kwenye majiko ya mkaa. Mheshimiwa Naibu Spika, ili kudhibiti matukio hayo, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji linaendelea na mikakati ya kuzuia majanga ya moto kwa kufanya ukaguzi wa majengo na kutoa ushauri na mapendekezo ya kitaalamu yakiambatana utoaji wa elimu ya kinga na tahadhari dhidi ya majanga ya moto, na pia kusisitiza kuwepo kwa vifaa vya awali vya kuzimia moto, yaani fire extinguishers, na vifaa vya kung'amua moto, yaani fire detectors, na uwepo wa walinzi katika maeneo husika. Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Shally Raymond, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, na maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa katika majibu yake ya msingi ameeleza wazi kwamba zimamoto huwa wanahusika sana katika kutuliza moto huo endapo majanga yanatokea. Lakini sio siri, mara nyingi jeshi hilo likifika linakuta magari hayana maji au wamechelewa. Sasa swali langu kwa serikali, serikali imejipangaje kuimarisha jeshi hilo la zimamoto ili wawe more efficient? Swali la pili, mioto hiyo iko katika maeneo yetu tunayoishi au vijijini au kwenye kata zetu au mitaa yetu, lakini wananchi hao nikiweko mimi hatujapatiwa mafunzo ya kutosha kwenye kuzima mioto mikubwa kama hiyo. Mheshimiwa Naibu Spika, wengi ni waathirika wa maeneo hiyo na sitaki kurudi nyuma kukumbusha vilio vya Shauri Tanga na mashule mengine ambayo sitaki kutaja ikaja kuharibu sifa za shule hizo kupata wanafunzi. Je, serikali itatoa lini mafunzo na kwa msisitizo kabisa ili watu hao wapate elimu ya kusaidia kuzima mioto hiyo?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, sasa nachukua fursa hii kujibu suala la Mheshimiwa, masuala mawili ya nyongeza, Mheshimiwa Shally Josephat Raymond, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Je, nini sasa serikali inafanya au hatua ambazo inazichukua katika kuhakikisha kwamba inapunguza haya majanga ya moto ambayo yanatokezea mara kwa mara? Mheshimiwa Naibu Spika, ziko hatua nyingi ambazo kama serikali tumezichukua ili kuona namna ambavyo tunapunguza. Hatuwezi kuondosha moja kwa moja kwa sababu mengine yanakuja, lakini tunapunguza. La kwanza ni kuendeleza kutoa elimu ama kuendeleza kutoa taaluma kwa jamii, kwa sababu tunaamini jamii ikipata taaluma ama ikishiba taaluma ya kutosha, majanga haya yanapungua. Lakini chengine tunaendeleza ukaguzi wa majengo. Yapo majengo lazima tuyakague kwanza. Yako majengo ya binafsi, yako majengo ya serikali, yako majengo mengine. Kwa hiyo tunakuwa tunafanya ukaguzi wa kwenye majengo ili kuona namna ambavyo tunawaelimisha namna ya kujikinga na haya majanga ya moto. Lakini kikubwa zaidi tunao mpango na tumeshaanza wa kuongeza visima vya dharura, kitaalamu tunaziita fire hydrants, ili ikitokezea taharuki kama ya moto tuwe tuna maeneo ya kuweza kuchota maji na kuweza kuokoa maisha ya watu. Lakini chengine ni kwamba je, taaluma huko vijijini nafikaje? Tunavyo vitu vingi ambavyo tumeviandaa ambavyo vinaendelea kutoa taaluma. Tunazo zile fire clubs ambazo ziko huko vijijini, kwenye kata, kwenye vijiji, kwenye shehia, ambazo zinaendeleza kutoa taaluma kwa watu. Lakini pia hivi karibuni, niseme, nimewahi kusema sana tu, hivi karibuni tulifanya makubaliano na watu wale wa scout ambao wengi wao ni wanafunzi na wako vijijini huko, ambao wanafanya kazi kubwa ya kuendelea kutoa taaluma na kuelimisha jamii namna bora ya kujikinga na haya majanga, lakini vile vile kuelimisha jamii namna bora ya kutoa taarifa mapema, kwa sababu changamoto, Mheshimiwa Naibu Spika, inakuja kwenye utoaji wa taarifa. Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Maimuna Mtanda, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Naomba kuuliza swali la nyongeza kama ifuatavyo. Kwanza nishukuru kwa majibu ya serikali, lakini nataka kujua namna ambavyo Wizara ya Mambo ya Ndani inashirikiana na Wizara ya TAMISEMI wenye shule kuhakikisha kwamba matukio haya sasa yanakoma, kwa sababu yamekuwa yakisumbua mara kwa mara katika shule zetu hasa za mabweni. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Hamza Khamis Khamis, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, sasa naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa, nataka nimtoe hofu tu Mheshimiwa mbunge kwamba tunao ushirikiano wa karibu baina ya Wizara Mambo ya Ndani ya Nchi na TAMISEMI na hata hawa watu wa Wizara ya Elimu katika kuhakikisha kwamba tunapunguza idadi kubwa ya majanga ya moto na majanga mengine hasa katika maeneo ya shule na maeneo mengine. Tayari tumeshakuwa tunakaa vikao mbalimbali, tumeshapanga mipango mbalimbali ambayo ni mikakati ya kuhakikisha kwamba tunapunguza haya majanga. Kwa hiyo hilo Mheshimiwa asiwe na wasiwasi, juhudi zinaendelea, kazi inaendelea na tutahakikisha kwamba tunapunguza haya majanga kwa kiasi kikubwa. Mheshimiwa, nakushukuru.